Vipi, mbona hivyo?
Nimekutoa hapa nje ili wapangaji wengine huko ndani wasije wakasikia. Beni, hebu niambie wewe una shida gani? Nikikupigia simu zangu hupokei, meseji zangu hujibu, mara hupatikani. Mwenzako naye juzi amekuja hapa analalamika hilo hilo. Akikupigia simu wewe hupokei. Wewe una shida gani? Na akija nyumbani kwako umekuwa mkali.
Dada, mimi na matatizo makubwa sana.
Matatizo gani haya? Beni, kama umeweza kupata wasichana wengine, naomba umwambie mtoto wa watu. Usije ukampotezea muda.
Siko huko dada ambapo unafikiria. Kama nilivyokuambia na matatizo makubwa sana. Na hii sio sehemu sahihi ya wewe kukuelezea matatizo yangu.
Hayo matatizo yana ukubwa gani?
Kama inawezekana twende ndani. Kuna siku Doko alinifuata. Alikuja kuniomba funguo ili aende kwenye chumba changu yeye na mtu wake.
Doko si ana mke yule?
Ndio, lakini ana mtu wake mwingine pembeni. Nikashindwa kumkatalia kwa sababu ni rafiki yangu. Alipotoka kwenye chumba changu akaniletea funguo, mimi sikuelewa lolote ambalo linaendelea. Nilivyorudi kwangu nikamkuta yule binti amelala kitandani. Nikajaribu kwenda kumwamsha, lakini nikaja kugundua kwamba yule binti amefariki.
Eh? Ikawaje?
Nikamtafuta Doko, akaniambia kwamba ile kesi ni yetu wote na akanionyesha ushahidi ambao alikuwa amerekodi dirishani wakati namshika yule binti. Kwa hivyo tukachukua ile maiti tumeenda kuifukia mapolini.
Mungu wangu. Wewe Beni wewe. Beni mdogo wangu una hatari sana wewe. Yaani umefanya kosa moja, umeona haitoshi, ukaenda na kuongeza kosa la pili. Kweli mkono wa serikali utakuacha wewe?
Sasa dada, unadhani mimi ningefanyaje?
Tuko wawili tu Beni. Afu mimi ndo nakutegemea wewe kama baba. Wewe umekuwaje umeingia kwenye makundi ya vijana wa mtaani? Serikali haiwezi kukuacha mdogo wangu wewe. Kweli?
Lakini dada, mimi nimekuja kwako kwa sababu nahitaji msaada. Na hakuna mtu yoyote mwingine ambaye nitamuelezea hili tatizo zaidi yako. Na mimi pia nakuchukulia wewe kama mama yangu. Sikumwamini mtu yoyote yule zaidi ya akili yangu.
Beni. Binti mwenyewe ni nani?
Rejma.
Wewe Beni wewe. Nitakusaidia. Lakini kitu ambacho nataka nikusaidie kwa sasa hivi, tuliza sana akili yako. Nitafika kule nyumbani kwao kwenda kumwangalia mama yake ana hali gani. Nitakuja kukujulisha. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Ila nakuomba sana Beni. Upo kwenye kipindi kibaya sana, na sio wewe tu, hata mimi. Sikutarajia hii habari kama inatuhusu sisi. Lakini kitu kingine, nitaomba uje na rafiki yako.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sio kama unanielewa vizuri lakini. Na hiki ni kipindi cha wewe kutuliza akili sana.
Ni ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto.
Doko. Shikamoo.
Marahaba.
Doko. Samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Rejma ana siku ya tatu leo hajaonekana. Na mara ya mwisho nilikopo naye mimi. Na inavyosemekana wewe una mahusiano naye. Sababu mara ya mwisho mimi aliniaga anakuja kwako.
Wewe mpuuzi nini wewe? Kwa hiyo binti yote akipotea katika huu mtaa, mimi Doko ndo akuulizwa. Si ndio? Wewe. Na maana hujui kama mimi na mke wangu? Unamaanisha kwamba mimi namchiti mke wangu, si ndio? Nisikilize. Sitaki mazoea na wewe. Maswala ya kipumbavu na ujinga wapelekee watu wengine, sio mimi. Unijui vizuri eh? Mimi ndio Doko au Kipalaingwe. Sichekeshi hata siku moja. Kisebusebu wewe. Unawashwa. Unataka kukunwa. Umbea tu. Kuoga ah. Emkwenda. Toka bwana. We vipi wewe? Nitakukuna.
Pole sana dadangu.
Asante mdogo wangu, lakini mpaka sasa nashindwa kuelewa binti yangu yuko wapi, kwa sababu sio kawaida yake. Ana tabia ya kwenda kwa marafiki zake, ukifika muda lazima arudi nyumbani. Hajawahi kuwa nje na nyumbani. Lakini nashindwa kuelewa mpaka leo nini tatizo binti yangu, nini kimemkuta?
Atarudi tu. Unajua yule ni binti na makundi ya mabinti huko mtaani ni mengi sana. Kwa hiyo usikute amepata na vishawishi vya makundi mengine. Si unajua watoto wetu wakishafikia umri fulani. Lakini mimi najua dadangu, mtoto wetu atarudi tu. Wala usijali dada.
Hapana mdogo wangu, maanake kama kurudi binti yangu angesharudi. Muda sasa umepita, sio kawaida yake.
Lakini mpaka sasa dada, umefanya utaratibu gani?
Nimekwenda kwa marafiki zake, lakini hakuna chochote wanachoniambia. Au binti yangu atakuwa amekufa? Na kama mwanangu amekufa basi nijue.
Hapana dada, usifike huko. Sawa, umefika mbali sana. Yuko sawa, atarudi tu. Yule ni binti, ameshakutana huko na makundilika mengine.
Mdogo wangu, yani nashindwa hata kuelewa. Nashindwa kuelewa mdogo wangu.
Dada, hapana dada, usifanye hivyo. Nyamaza. Atarudi dada, usijali. Sawa?
Hapana mdogo wangu, hapana.
Usifikie huko huko unakufuru dada. Mtoto atarudi, yuko salama kabisa.
Shoga yangu jana limekuta jambo zito.
Jambo gani hilo?
Ila si nimkutana na Doko. Nikaanza kumuulizia masuala ya Rehema. Alivyonitolea macho, alivyonijibu shoga yangu, sikutegemea.
Kwani Lizi, wewe na Doko mna ugomvi?
Sina ugomvi naye. Hata sina mazoea naye yule kaka mbona.
Sasa wewe amekujibu hivyo?
Shoga yangu mazito. Yaani kumuuliza, na hata ningemuuliza kwa ubaya, nimemuuliza kitu kwa wema. Shoga yangu, nipata sikai. Maana baadaye mimi kwa mama pale mara moja.
Sawa.
Nisikilizeni, kama nilivyoahidi, hili jambo mimi nitalifuatilia. Ni kweli nimelifuatilia. Nimeenda nyumbani kwa yule binti. Lakini wazazi wake hawajui chochote kinachoendelea. Wanachojua ni kwamba binti yao amepotea tu. Ila mazingira aliyopotelea hayo hawayafahamu. Ila taarifa ya kupotea kwa binti inazidi kutapakaa kwa ukubwa sana. Mpaka hivi sasa ninavyowaambia, ili eneo lote hili, hata kando kando huko kwa majirani, taarifa hizi zimeendelea kuzagaa kwa sababu wanaendelea kumtafuta binti yao. Isipokuwa mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mimi nafikiri tungejisalimisha kwa wale wazazi. Tukawaambia kwamba sisi ndio tunahusika na jambo la binti yao.
Dada, mimi naona hilo wazo lako haliko sahihi. Kwa sababu hebu fikiria, ni mzazi gani ambaye atakuelewa binti yake tayari ameuawa, afu kumpelekea wazo kama hilo akakuelewa? Mimi kwa upande wangu naona haliko sahihi.
Hilo mimi ni wazo tu nimelitoa ndugu zangu. Sio kwamba nataka hilo wazo ndio lifanyiwe kazi, hapana. Ila kama kutakuwa kuna wazo lingine tunaweza tukalifanyia kazi, sawa, tunaweza tukashirikishana.